Ni kabisa bwana.
Ulipotelea wapi? Maanake tukaona mlisema mna dalili ya kuchukua ubingwa kwanza, tuanzie hapo kabla mchezo wa leo. Maanake ukapotea potea pale mwisho Simba
Sijapotea, hukunitafuta.
Sijakuona mjini mimi.
Mimi hukunitafuta. Ungenitafuta ungeniona.
Vipi tathmini yako? Maanake ligi ilimalizika na Simba akachukua ubingwa kwanza, tuanzie hapo.
Nafikiri Manara kaongea leo na alitaka kuzungumza baadaye, TV ikazimwa ili tusiendelee kusikia kwa sababu alitaka kutoa maelezo jinsi gani walikuwa wanapata ushindi. Kwa hiyo wakakatisha tu ile nani. Nafikiri tukimpata Manara akibanwa vizuri ana mengi ya kutueleza.
Kwamba manake labda ubingwa wao waliochukua ulikuwa na namna yoyote nyingine tofauti na uwanjani?
Kuna
namna yoyote nyingine ilifanyika tofauti na uwanjani?
Unasema?
Anasema kuna namna nyingine yoyote kwa sababu umesema Manara akibanwa vizuri ataeleza ukweli. Kuna namna yoyote wewe ukidhani?
Nafikiri alikuwa anataka kuelezea Manara jinsi gani Simba ilikuwa inachukua ushindi, wanashindaje, wanafanya nini. Kuna mazingira mengine unakuta kuna mtu anakaa kwenye yuko kwenye offside na anashinda, utasema yeye ndio imamu msikitini, lakini anaweza akashinda. Kwa hiyo Manara alikuwa na maelezo yake, anataka kueleza jinsi gani viongozi wake walikuwa wanaweza kuitumia pesa vizuri ili wapate ushindi. Kwa hiyo kwenye hilo nafikiri tukimbana Manara na mengi ya kutueleza.
Ndio. Sasa hivi tumeona mmeweza kufanya usajili kwa maana ya Mbundo, Konde pamoja na kina Juma Shaban. Unaonaje wewe?
Kwangu mimi naona ni wachezaji wazuri sana. Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao nilikuwa natamani kuwasikia na kuwaona. Leo nimewaona na wakiwa wamekuja, lakini bado hawajaanza kazi. Mimi nasubiri tu Mwenyezi Mungu ajalie waanze kazi. Naamini watafanya mengi mazuri.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo katika msimu ujao labda tutarajie Yanga kurudi katika makali yenu yale kama
sisi makali yetu tulikuwa nayo muda mrefu, sema tu tulikuwa tunakwamishwa muda mwingine na marefa wao. Kama alichotaka kukisema Haji wakakatisha TV.
Kwa hiyo cha mwisho sasa cha kumalizia cha kuambia mashabiki wa Yanga.
Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba mashabiki wa Yanga wafanye kila kinachowezekana. Tupate mashabiki wapate nafasi ya kwenda kuonana na yani wao wanakuja kwenye kila mechi, watakapokuwa wanapata nafasi ya kuja kwenye kila mechi, na pia wanunue jezi vile vile. Wakiweza kununua jezi mashabiki wa Yanga, huo ndio utaratibu. Leo tumemkuta kuna mtu mmoja anauza jezi feki. Kuna mtu mmoja anauza jezi feki. Tulimuuliza pale, wewe unauza jezi feki sababu ni nini? Nini kinachopelekea? Oh, mimi napewa sijui na mtu gani. Basi tukamwambia tu kwamba hili jambo tumkabidhi engineer mwenyewe Els, tukawasiliana naye tukamwambia Els, hebu angalia. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wa Yanga jezi wakanunue sehemu husika. Huu ndio utaratibu uliokuwepo. Ili Yanga ipate pesa, nenda kanunue jezi sehemu inayohusika. Usiende kununua kwenye zile janja janja zile. Yeah.
Kuondoka kwa Manara labda panawafanya mpumue sasa watu wa Yanga.
Kwa sababu alipokuwepo alikuwa anaisaidia Simba sio Yanga. Alikuwa anaisaidia Simba sio Yanga.
Manake alikuwa anawakera sana kwa kuita labda majina gongo wazi,
Ni maneno ambayo yalikuwa yamezungumzwa, na hayo maneno yanazungumzwa tangu mtu anazaliwa kwa mama yake. Siku ya kwanza anazaliwa wanasema yani mtoto miguu yake umeona ana unyayo mkubwa, yani yule mtoto, lakini anakuwa anasoma na maisha yanaendelea. Kwa hiyo sisi tushazoea kuitwa majina mabaya na tushaitwa majina mabaya wakati tunachukua makombe.
Hivi mnaitwa utaputapu wenyewe wanasema.
Tunaitwa Yani mimi lolote tutalipokea.
utaputapu.
Yani yoyote anayejisikia huu ndo muda wao sasa wenye majina yao mabovu watuletee sisi kama wana Yanga, tutayapokea, tutaangalia lipi tulitumie, kwa sababu hata waliotupa tulikaa kama kamati tukayajadili, tukasema bwana hili hapa tunalionaje, tulitumieni vipi, hili hapa mnasemaje? Kwa hiyo tunawaruhusu yoyote mwenye jina lake analolisi kwake bovu, yeye atuletee kwetu litakuwa jipya.
Kwa msimu uliopita mlichagua utopolo.
Tuliamua kulichagua kwa sababu aliyezungumza tukalipokea, na ndio maana hatukutaka hata kumpiga mtu. Hata wewe hapa sikukurushia hata ngumi. Ndio maana ukaona ukituita hivyo sisi tunanyamaza tunacheka, lakini ujue maana yake tumelikubali, tumelipokea.
Mimi si mjumbe. Mimi mjumbe kwa zangu na
wewe umetumwa. Sawa sawa na wale wenzetu mbumbumbu, na mbumbumbu hajawaita mtubaki, kawaita bosi wao alikuwa Ismail Aden Rage. Ni mbumbumbu. Yani mbumbumbu kuna mbuzi kwa mbu moja, zikiwa mbili zinaitwa mbumbu, alafu zikiwa tatu zinaitwa mbumbumbu. Kwa hiyo wale wenzetu ni tatu. Yani kutwa mara tatu, mbumbumbu.
Kuondoka kwa Haji Manara Simba, nyinyi kama watani wa jadi hamuoni kama ladha ya utani wa jadi unapungua hivi unavyomtania mtu?
Wewe msemaji wa Manchester United unamjua?
Hapana.
Wa Real Madrid unamjua?
Lakini
wa Barcelona unamjua? Tusiteke kulihalisiisha mambo tukasema kwamba mtu fulani anafanya vizuri kwa sababu ya hizi kelele, wakati Real Madrid hawana huo utaratibu. Real Madrid hawana msemaji anayepiga piga kelele.
Real Madrid hawana sijui nani, au Barcelona hawana watu wa hivyo. Kwa hiyo hii ni hapa tu Tanzania, tena sehemu chache tu. Kwa hiyo sisi ndio maana tukastuka baadaye tukaachana na watu wa aina hiyo. Hatutaki wasemaji wa aina hiyo. Sisi tunataka wasemaji ambao mtu katulia anaelezea jambo kwa utulivu, sio tu payu payu kama wale kutwa mara tatu mbu mbu mbu.
Real Madrid wana mganga, lakini nanyi mna mganga?
Real Madrid sio sisi. Niulize mimi nina mganga? Sina mganga, nina waganga. Nina waganga 12. Nina waganga kwa ajili ya watu kama wewe wenye midomo michafu wanaweza kunifatafata. Yani naweza nikakushtakia, tunapiga tu simu moja. Bwana vipi? Bwana kuna mtu kanisumbua, alafu nina mganga kwa ajili ya wale watu, nikiinua mguu naye anakanyaga, naye nina mganga wa aina hiyo. Kwa hiyo itashindwa Yanga, itashindwa timu za Tanzania bwana. Hiyo si waganga kitu cha kawaida. Wewe unataka mganga kutoka wapi? Labda nikukabidhi.
Sasa mbona Morrison mmemshindwa kumloga?
Morrison hatukutaka kumloga, tuliona kuna utaratibu unaofanyika. Lakini wewe uone mtu mwenye akili zako unaweza ukavua nguo ukabakia na mwana ndani. Ile si mwana ndani ile.
Yenyewe 500.
Bwana Morrison kabaki na mwana ndani. Kwa hiyo inapobaki mwana ndani, ile ni utaratibu ambao unawezekana upo katika wale watu wetu waliokuwa nani, maana tunasema tuna watu.
Bado anavaa chupi la zamani. Shukrani sana.
Asante sana. Ila ile nguo kidogo inabidi kwamba afanye utaratibu aibadilishe, asiwe anavaa zile. Alikuwa anatakiwa apate boxer. Asivae zile, zile ni tatizo kidogo, ni shida kidogo, na ndio maana kina Kaseke wakawa wanamzuia kwa sababu walikuwa wanajua kwamba shida yake yule wanaijua. Saidi Juma Makapu alikuwa analala naye chumba kimoja, alikuwa anainuka anashika mti fimbo, anainuka anamtazama, anacheka. Kwa hiyo lile ni tatizo ambalo analo muda mrefu. Simba tunawashukuru kwa kutuchukulia yule mtu.
Sababu ilikuwa ni matatizo.
Kuna mwingine mwenye swali? Hakuna. Basi asanteni. Mimi nachokiomba tu muambie tu mashabiki wa Yanga wanunue jezi original. Asante sana.
Jina lao vipi?
Nani?
Jina ambalo mmepewa.
Na nani?
Si hilo mmepewa na watani zenu?
Lipi? Yani mimi nataka kulisikia. Naam.
Kwa kumalizia tu.
Ndio. Na usiseme kumalizia wakati wenzako wanahamu. Ndio.
Haya. Moja kati ya maswali ambayo atakuuliza, mimi nataka kuuliza.
Ndio.
Mboto, usajili wenu sasa hivi unaonekana moto sana.
Ndio.
Neno moja kwa watani tufunge.
Sisi usajili wetu sio moto leo. Sisi tulikuwa na usajili mzuri, sio kipindi hiki tu. Sisi tunakwamishwaga na hao marefa wao. Na kama hicho alichotaka kusema Haji Manara leo kwamba bwana mimi nataka niseme kwamba jinsi gani viongozi wangu wanataka wakakatisha. Kwa hiyo sasa lile swala tutakaa na Manara kama kamati, tutaongea naye kwa sababu sisi blaza yetu, au sio bwana, tutaongea naye bwana Haji, hem tueleze vizuri kwamba hao jamaa walikuwa wanatumia mbinu gani katika kufanya hivi. Ikiwezekana rekodi clip wewe tu, hakuna atakayekikatisha, tia kwenye peji yako, sisi mashabiki wako tupo.
Yeah.
Sisi mashabiki wa Haji Manara tupo, tutaenda tutamsikiliza, atatueleza vizuri Haji Manara.
Mboto ni shabiki wa Haji Manara.
Mimi ni shabiki wake. Ni mtu ambaye katika miongoni mwa watu ambao wanamuelewa, wanampenda sana. Kwa sababu Haji Manara mimi simuelewi leo, tangu kipindi hicho Wailesi, yeye anapiga piga anaimba kaswida, na mimi ni mmoja miongoni mwa watu nilikuwa nikisikiza sauti yake inavutia. Huyu mtu mbona ana besi lakini anatengeneza anaani vizuri. Kwa hiyo mimi ni shabiki wake, sio leo tu.
Kukosekana kwa Haji Manara katika soka kutapunguza hamasa pia.
Ndio. Haiwezi kupungua.